Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Ishu ya jitihada hakuna mtu yoyote anaweza kapinga, hakuna. Kwa hiyo sisi tunachoweza kufanya hapa ni kumtia moyo rais wetu na kumwambia asonge mbele. Nyinyi makamu wa rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wewe waziri na mawaziri wenzako wote, tunaombea kwa Mwenyezi Mungu akawatangulia kwa kazi ambayo mnafanya na kuonyesha utumishi uliotukuka. Sisi mnaposema kwamba tunafanya vizuri hapa, tunafuata tu nyayo zenu, mwendo wenu na kutii maelekezo ambayo mnatupatia. Na pale tunapokosea msisite kutuelekeza na kuambia hapana, sio hivyo, na sisi tutatii. Leo tunaposimama hapa tunajenga majengo. Mheshimiwa, kumetembea sokomoko hapa katika mkoa huu, hujapata kuona. Kuna watu tumewasimamisha kazi, kuna watu wamezimia huko, kuna wengine wamepata matatizo makubwa sana, na kuna watu wanatoka wanaanza kuwatetea tetea na kuanza kusema sisi tumenyamaza kimya, tutasonga mbele, tutakwenda mbele. Kama mtu amekuja hapa anataka kujitajirisha hapa kwa ajili ya majengo, kwa ajili ya miradi, kwa ajili ya zahanati, vituo vya afya na vitu vingine, shule, awe na hakika kwamba mkoa huu sio mahali pake, aondoke atupishe, aondoke atupishe. Minister, angalia midomo yangu, angalia macho yangu. Siyasemi maneno haya kwa sababu huko hapa, lakini itoshe tu kusema kwamba kama mtu hapa atasimama hapa akaanza kudokoadokoa hapa na chota chota hapa anakula hapa ugali, Mheshimiwa Waziri, hauliwi kwa mikono miwili, unaliwa kwa mkono mmoja. Kama mtu anakuja hapa anakula ugali kwa mikono miwili hapa, tutamwambia ugali ni wa kwako, kasonga mkeo, na wewe umetafuta unga na mahindi, lakini ulaji huu hatukuwahi kuona. Ugali utaliwa kwa mkono mmoja, utatolewa kwa mkono mmoja, na tutameza kwa kutumia mkono mmoja. Nje ya hapo ajue kwamba tutamtia msukosuko hapa, tutatembeza undavaundava wakati tutakapoona inafaa. Na nasema haya maneno kwa sababu ndio maelekezo ambayo ametupatia Mheshimiwa Waziri wetu wa nchi katika ofisi ya Mheshimiwa Rais. Leo umetuletea bilioni 2 kwa ajili ya haya majengo ambayo tunaita maboma. Primary schools tumeletewa bilioni 2 na secondary schools tumeletewa bilioni 9. Nimewaambia na narudia tena leo, wakuu wangu wote wa wilaya, nimewaambia wakurugenzi watendaji, hatutakubali maafisa elimu tumewaambia mtu tukienda kukagua jengo lake, cha kwanza tunataka atupe picha za majengo yalikuwaje wakati tulipopelekewa hizo hela. Mtu atakayeshindwa kutupa picha hizo, kama hakutoa picha, sisi tunajua tumeibiwa. Ndio tafsiri yetu. Mama Susan Nusu nishamwambia na manager zote wa elimu tumeshawaambia, wako hapa maafisa elimu. Kama tutakwenda mahali Mheshimiwa Jafo tukamwambia mtu tunataka tujue hili jengo wakati mnakuja kulimalizia lilikuwa katika hatua gani, hana picha, tunasukuma ndani.
Naomba nikiri wazi leo nikiwa katika mkoa ambao kura ilipigwa na baba wa taifa kipindi hicho cha kufanya maamuzi sahihi, na mimi leo niko katika mkoa wa Tabora, naomba nidiriki kusema kwamba watumishi wa serikali wote mmebadilika kwa kiwango kikubwa. Kama mapungufu ni mapungufu ya kibinadamu tu, na sio wote, huenda wachache. Na mzee wa Sukuma mndani siku zote namuona katika wale watumishi wachache. Na mimi niseme watumishi wale wachache ambao walikuwa bado wana tabia ya uzembe mpaka leo hii, nasema huyo shetani anawafanyisha wazembe ashindwe na alegee. Hiyo ndio principle ya be close but keep distance. Tunakuwa marafiki pale tunapofanya vizuri, lakini ukifanya vibaya lazima kwa kweli tukemeane, lazima tuwajibishane, uwajibishaji lazima uwepo. Kiongozi anapotoa maelekezo ni maelekezo yanapaswa kufanyika. Nendeni mkafanye kazi, kweni na amani. Wengine sasa choka mbaya, wameshalewa kweli kweli, anatema kushoto anafukia kulia.
Naomba tumpigie waziri makofi, na tumevuka lengo tulilokuwa tumejiwekea.
Mnaweza mkaona jinsi ambavyo mambo mazuri yanakuja na mambo yanaendelea. Sasa mkuu, baada ya kusema kwamba tumepokea maelekezo yako yote, najua anachosema waziri, anachoniambia nakifahamu na mengine mengi tu. Sasa sisi tutakwenda kuondoa mikono yetu pale, lakini immediately baada ya msamaha huo ambao tumeomba tutoe, kazi inaanza hapo hapo tena upya. Mkuu akiniuliza kwa nini tena umemrudisha, namwambia hana adabu. Nitasema hivi. Kwa mimi nimepokea maelekezo, Msalika anaelewa kinachozungumzwa hapa. Tutakwenda kufanya hiyo kazi mheshimiwa. Mungu akubariki sana.